Na mtazamaji, katika taarifa nyingineyo inayofungamana na hiyo, baadhi ya wanasiasa wa upinzani wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na kile walichotaja ni kudhalilishwa na serikali kabla ya chaguzi ndogo za hapo kesho. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, viongozi hao wameishtumu serikali kwa madai ya kuwapokonya walinzi wao siku moja tu kabla ya chaguzi hizo ndogo. Hata hivyo, mtazamaji, akizungumza mjini Malava, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alipuuzilia mbali madai hayo akiyataja kuwa uvumi. Timothy Kipnusu na taarifa.
Jumatano asubuhi katika shule ya upili ya wavulana ya Malava, kituo kikuu cha uchaguzi mdogo eneo bunge la Malava hapo kesho, maafisa wa tume ya IEBC wanapokea na kuthibitisha vifaa vya uchaguzi kabla ya kutuma katika vituo 198 vya upigaji kura katika eneo bunge hilo. Hapa afisa anayesimamia uchaguzi katika eneo bunge la Malava, Salim Abdalla, aliwahakikishia Wakenya kwamba kila kitu kishwari kwa uchaguzi huo wa hapo kesho. Hata hivyo, hali si sawa kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, wawili hao wakidai kupokonywa walinzi wao. Wakizungumza mjini Kakamega, wawili hao walishtumu serikali kwa hatua hiyo.
Are you aware that the security of Dr. Boni Khalwale has been withdrawn? Your police officers, who you have given me 6 police officers as per my office. Where are they? What are you planning to do?
Sisi kama wananchi tutalinda Gavana Natembeya mahali popote atatembea. Sisi kama jamii ya Waluhya tutalinda viongozi wetu mahali pote watakuwa, na kule Malava hakuna mtu yote ataleta fujo.
Akijibu madai hayo wakati akizungumza mjini Malava, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alipuuzilia mbali madai hayo.
Haven't withdrawn any security for any voter in Malava constituency. So there is no fear that as a result of the same, that person is not going to exercise their right.
Aidha, mwaniaji wa chama cha UDA David Ndakwa ametoa wito kwa vyombo vya usalama kuwa macho na kukabili machafuko yoyote wakati wa uchaguzi huo.
To the people of Malava, mtoke bila kushurutishwa, bila kuwa na wasiwasi. Serikali sasa imekuja, imeshika mikakati vizuri, na hakuna mtu mwingine atapigwa na wale wanataka uongozi kimabavu.
Hayo yakijiri huku mwaniaji wa Kenya Moja Wilberforce Tuwei akipuuzilia mbali madai kwamba amejiondoa kutoka kwenye kinyang'anyiro hicho.
I want to tell the people of Malava that I'm still in this race. I'm still in this race to the end. My name is on that ballot paper. I'm among the few people who have decided to represent the people of Malava.
Huku wenyeji wa eneo bunge la Malava wakipania kujitosa debeni kumchagua mbunge wao mpya hapo kesho, baadhi ya waniaji wameisuta vikali tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kwa kile wanachosema kwamba imewaruhusu baadhi ya waniaji kuendelea na kampeni yao hata baada ya muda kukamilika. Timothy Kipnusu, Darubini, kutoka eneo bunge la Malava, gatuzi la Kakamega.